Club. Unajua watu hawaelewi. Ahmed amekulia pale klabuni pale. Kwa kinakuja kidogo dogo pale, unaona kinakaa kaa kinacheza cheza pale vitu kama hivi unaona. Anapenda sana kukaa na wazee, sisi tunazungumza naye, unaona. Na alikuwa na tabia akipotea pale anakwenda sokoni Kariakoo. Anatununulia madafu kule, anatununulia sisi matunda, anatuletea tunakula kula. Lakini kafika yani ni mtoto ambaye amekulia kwenye klabu ya Simba. Lakini kafika wakati akapotea yule. Kama miaka miwili au mitatu hivi. Kwa tunaulizana sana, Ahmed yuko wapi? Ahmed yuko wapi? Siku aliyokuja sasa kaja na kamera anakuja kutuhoji sasa. Wewe vipi? "Ah, mimi basi mwandishi habari bwana, nilikwenda kusoma huko. Niko Star TV. Sema he, Ahmed ndio umetukimbia miaka 3. Sema bwana mzee bwana. Unaona? Kwa hiyo Ahmed Ally nampenda kwa sababu mtoto aliyekulia mule mule.
Simba.
Mtoto alikulia mule mule kwenye klabu yetu. Sasa vizuri eh? Ni mtoto pale pale. Hajasuka yule.
Kwa hiyo hapo utakuwa umewajibu majibu yale ya watu ambao mwanzo walikuwa wanasema Ahmed Ally kwamba ni Yanga.
Yanga alipata wapi bwana? Hao wanamjua vizuri bwana. Sisi wazee tupo, angekuwa Yanga tungempa nafasi pale.
Asante mzee Dalali kwa kumaliza. Yapi mapendekezo? Tunaelekea mwisho wa msimu. Yapi mapendekezo yako katika kikosi cha Simba cha msimu ujao? Yaani umeangalia kikosi cha Simba cha msimu mzima, umeona mapungufu yako wapi na wapi wanatakiwa wafanye kwa ajili ya Simba ya msimu ujao?
Unajua mimi kwa sababu kuna uzoefu wangu katika mpira. Watu wanatakiwa wavumilivu. Unaona, kama utakumbuka Kibu Dennis. Watu walikuwa wanamzomea zomea mpaka akajisikia vibaya kabisa. Kumbuka? Lakini alipokuja Robertinho akaona yule ni mchezaji, akambadilisha katika uchezaji. Sasa hivi tunamuona kama lulu mpaka timu ya taifa ina nani? Unaona, inamtegemea sasa hivi. Unaona? Kwa hiyo hata wachezaji hao bado huwezi ukamchukua mtu kwa mwezi mitatu kwa sababu wewe sio mchezaji. Mwache acheze, mpe muda. Kama mwalimu, mwalimu mpe muda. Sawa vizuri eh? Mwalimu mpe muda. Na utaona, si unaona benchi kale? Bonge la kocha hilo. Na tutafika mbali kwa mwalimu huyu. Unaona? Kwa sababu kwanza yeye anachezesha kila mchezaji. Unaona eh? Sio mtegemee kila siku moja huyo huyo siku akivunjika mnaanza kuuliza au kaumia mguu bahati mbaya mnaanza kuulizana atacheza nani pale?
Atacheza nani hapa?
Lakini sasa hivi sisi wote anacheza bwana. Kutokana na taratibu zake mwalimu. Unaona bwana? Mimi naamini sema na wachezaji wazuri bwana. Unaona? Lakini dirisha kubwa kila klabu sina sajili upya inapo inaweka katika mapungufu natoa na inaweka mtu mwingine. Sasa hivi nadhani mwalimu atasoma mapendekezo yake kama mwalimu. Unaona eh? Kama mwalimu atasoma. Tumezungumzia nani baba? Mimi nasema nyumbani kwangu, sasa unaona? Mimi kwangu hakuna Yanga. Hata ukitaka kuoa nakuuliza kwanza, wewe timu gani? Wewe unakuja kuja bila mpango hapa. Nakurudishia mali yako. Yanga Yanga nini? Mimi Simba tu kwanza unaona watoto wa. Wewe Inonga. Inonga. Ibra kadibla. Njoo kwanza. Njoo Ibia, haya unaitwa huku njoo.
Inonga na rafiki huko zamani.
Ona huyo sinamuona huyo mpira ndo yaani anakulia katika huyo anakulia ana njoo Ibra kadabla anakulia katika mpira huyo.
Njoo Inonga, njoo. Njoo.
Unamuona? So unaona hata miguu yenyewe ya mpira hii. Babu. Simba oye. Haya haya kaona kamera nao anga nini? Kwa hiyo kama unavyoona, naona bwana mimi nyumba yangu Simba tu bwana. Nyumba zima. Hata ukitaka kuja kufanya kazi na kuuliza kwanza wewe timu gani? Hamna mamluki. Hamna. Yaani ondoa shaka. Ondoa shaka. Simba Sports Club. So unakuja kutaka kuoa tu bila mpango hapa, upate mtoto.
Simba tupu.